Hapo picha iko vizuri.
Asante sana sana sana. Nashukuru. Asante sana. Aya, asante sana. Mimi naitwa Rashidi Mohamed Lai, ni katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana hapa leo kwa ajili ya kukumbushana kidogo, lakini pia kupeana kinachoendelea kwenye mustakabali wa kisiasa, hasa kufuatia uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Ndugu zangu, jambo kubwa ambalo tumeona tuwashirikishe kwa ajili ya kutufikishia kwa wananchi kwenye jamii ni kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, na katika kila mwaka wa uchaguzi nchi inakuwa na aina fulani ya joto ya kisiasa, na hasa ukizingatia kwamba katika uongozi wa awamu hii vyama vya siasa tulikubali ushauri wa mkuu wa nchi aliposema uchaguzi umekwisha, hebu tuache sasa tufanye kazi, tuungane kufanya kazi, tutafanya siasa tena tutapofika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na sasa kwa sababu tumeshafika 2020 na tayari madaruga na viatu na soksi na majezi watu washaanza sasa kuchomekea kwa ajili ya kujipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2020. Basi sisi ikiwa ni taasisi mojawapo ambazo zina haki ya kushiriki katika uchaguzi kwa mujibu wa sheria, tukaona ni vizuri angalau tuwe na neno la kusema katika kipindi hiki cha hatua ya maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Jambo la kwanza, chama chetu kitashiriki uchaguzi huu pasina shaka yoyote katika maeneo yote. Tumeweka utaratibu mzuri wa kuwashirikisha wanachama wetu wote katika ngazi zote za chama kuhakikisha kwamba kila mwanachama popote alipo anayejisikia au anayeona kwamba anatosha kabisa katika uchaguzi huu kuwa sehemu ya viongozi wa uwakilishi katika maeneo mbalimbali, muda huo umefika. Na sisi hiyo wanaoita kipenga tulishapuliza muda mrefu, taarifa tushazisambaza katika ngazi zote za chama kwamba maandalizi ya uchaguzi mkuu yako tayari, na kwamba wanachama wote ambao sasa wako tayari kwa ajili ya ama kuomba nafasi ya kuteuliwa katika chama awe mgombea kwa nafasi ya udiwani, ama aombe nafasi ya kuteuliwa kugombea kuwa mbunge, ama kuwa mwakilishi kwa upande wa Zanzibar, ama kuwa mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, au kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wiki moja iliyopita Zanzibar tulipokea mgombea mmoja, mwanachama mmoja ambaye alikuja kuomba fomu ya kuomba ateuliwe kuwa mgombea wa rais kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na leo tunaye tena mwanachama mwingine ambaye amekuja hapa ofisi ya makao makuu kuomba tumpatie fomu kwa ajili ya kuomba kugombea urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ile kuna vifungu ambavyo vinatoa nafasi ya vyama vya siasa ama kushirikiana ama kuungana. Lakini katika sheria ile inasema ili mshirikiane au muunganishe vyama, lazima kauli ya kuunganisha chama au kushirikiana lazima kwanza itolewe kwenye kikao cha mkutano mkuu wa chama. Kwa sababu mkutano mkuu wa chama ndio mkutano ambao sehemu kubwa ya watu wenye maamuzi makubwa katika chama wanakuwa kwenye mkutano huo. Kwa hiyo sheria ilitegemea maamuzi ya chama na chama ama kuungana ama kushirikiana, kwanza yataanza kwenye vikao vile vya chama ambavyo ndio kama hivyo mkutano mkuu wa chama. Lakini baada ya hicho kikao lazima utoe taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa. Sheria inasema inavitaka vyama vya siasa kutoa taarifa kwa msajili siku 90 kabla ya ule uchaguzi mkuu unaofuata. Sasa ukitazama mazingira yalivyo, unaona kabisa kwamba muda wa siku 90 kutoa taarifa kwa msajili kwa maana ya kutaka chama ama kuungana na chama kingine ama kushirikiana umepita kwa mujibu wa taarifa ya msajili. Ina maana sasa chama chetu uwezekano wa kuungana na chama chote cha siasa haupo, lakini pia uwezekano hata wa kushirikiana na chama chote cha siasa kwa mujibu wa sheria pia haupo, kwa sababu ule muda umeshafanyaje? Ule muda umeshapita. Lakini bado sheria haiwezi kutuzuia kuunga mkono au kusapoti, kwa maana ya kwa mfano tuko vyama 19. Mimi AFP Kwa mujibu wa sheria siwezi kuungana na chama kingine cha siasa, lakini pia siwezi kushirikiana. Basi sisi tunasema hatushirikiani na mtu yoyote, hatuungani na mtu yoyote, lakini bado sheria haikusema kwamba kama AFP inasema mgombea wa AFP na chama cha AFP tunakubaliana na labda na mazingira ya mgombea wa chama fulani. Sioni kama hapo kuna tatizo, kwa sababu si swala mkataba, hakuna mkataba wowote, sitakuwa na mkataba wa mtu yoyote, sitakuwa na nini makubaliano yoyote kwamba kuna makubaliano labda kuna mkataba sijui ikipatikana ruzuku sijui ikipatikana nini, yale masharti ambayo sheria iliweka kwamba lazima muwe na mkataba wa huo ushirikiano. Sisi huo mkataba unaweza kuwa usiwepo, tunaweza kuwa tusiwe na mkataba wote, lakini kusema mimi namuunga mkono Hamisi Selemani wa chama X kuna ubaya gani? Ubaya huo haupo. Kwa hiyo tunaweza chama katika mkutano mkuu maalum wa kesho, kama kitaona katika maana wagombea wote hatuwajui mpaka sasa, lakini vyama tunavijua. Kwa hiyo kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya taifa, maana unaweza kuwa leo tunampa fomu mtu wetu awe mgombea, na kweli tunaweza tukampitisha akawa mgombea, lakini tukaona katika wagombea watakao kuwepo kutoka katika hivyo vyama vitakavyojitokeza kugombea, tukaona kwamba mgombea wa chama fulani kwa mustakabali wa nchi tunaona anaweza akawa na uwezo zaidi au akafanya vizuri zaidi kuliko wa kwetu. Basi tuwaambie Watanzania, bana, wakati wa uchaguzi mtupigieni, mkiona sisi namna gani, basi sisi tunaona sheria haizuii, kwa sababu sheria imezuia kushirikiana, imezuia kuungana kwa sababu ya muda. Yaani kama tungekuwa tuna muda maana yake bado yote hivyo vingekuwepo. Lakini kwa sababu huo muda wa kutoa taarifa kwa msajili zile siku 90 hazipatikani tena. Kwa hiyo kisheria hapo tumeshafungwa. Na ndio maana tunasema hapo sheria hatupingani nayo, lakini kama chama cha siasa mkutano mkuu maalum wa kesho unaweza ukiona kuna aina fulani ya mgombea au chama cha fulani tunachoweza kusema kwa maslahi ya nchi, bila kujali mikataba, bila kwamba kukubaliana kwa mkataba wote, chama kinaweza kikatoa hilo tamko, na nadhani sidhani kama sheria kutakuwa na tatizo katika hilo. Nimeona hili niliweke vizuri kwa sababu hapa katikati kumekuwa na maneno hayo, msajili anasema kwa sasa vyama haviwezi tena kuungana wala kushirikiana kwa sababu muda umekwisha. Kweli muda umekwisha kwa mujibu wa sheria kuungana na kushirikiana, lakini bado sheria haizuii chama chochote cha siasa kusema inamuunga mkono mgombea wa chama fulani kwa maslahi ya nchi.
Nitoe shukrani kwa chama changu kunipa heshima hii ya kuweza kunipokea ombi langu na hata leo kunikabidhi fomu. Labda niseme kitu kimoja tu kwamba fomu hii sio kama fomu nyingine ya kawaida, kwamba unabeba jukumu la kuomba ridhaa kwa kupitia chama ambacho ni taasisi yenye taadhima ambayo inaaminika kwa jamii, lakini kwa kupitia taasisi hiyo hiyo kwamba unataka ridhaa ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inabeba maslaha ya wananchi na nchi kwa ujumla. Kwa ufupi niseme tu kwamba endapo kwamba chama changu kitaridhia ombi langu hili na kikanipitisha katika mkutano mkuu, basi niwatoe wasiwasi tu wa Tanzania kwamba kama ilivyo kwamba chama chetu ni chama cha siasa na chama chochote cha siasa kina azma kushika dola. Uwezo tunao, sababu tunao na dhati tunayo. Na kwa nini tunasema hivyo? Nimalizie tu kwa kusema kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba uchumi wa mwananchi mmoja mmoja kwa kupitia kauli mbiu yetu ambayo inaambatana mabadiliko kwamba ni lazima, lakini ndani yake tunasema kwamba kuza uchumi wa kujitegemea uongeze kipato. Kwa sababu kama mwananchi mmoja mmoja atakuwa na uwezo wa kuweza kujipatia mahitaji yake muhimu, akaondokana na hali ya sasa ya kuishi chini ya kiwango cha $1, bila shaka tutaweza kustimulate uchumi wetu. Na kwa ilivyo sasa, kwa kuwa tumeingia katika uchumi wa kati, basi isiyo kwamba nchi kama nchi imeingia, bali na wananchi sote tuingie, wahisi ile athari ya kwamba kwa nini tumeingia katika uchumi wa kati. Sasa wa kuonesha njia hiyo, wenzetu wamejitahidi mpaka walipofikia, lakini naamini kwa kupitia chama cha AAFP tunaweza kuipeleka nchi katika uchumi wa dunia ya kwanza. Ni hayo tu, na kwa hiyo kama nitapata ridhaa ya chama changu, basi wananchi watukubali, wasiwe na shaka na sisi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio.